Yes, tukiwa bado katika viwanja vya mazoezi nje kabisa ya uwanja mkubwa wa New Amaan Complex, tupo na Captain Mbwana Ali Samatta wakiwa wanamalizia mazoezi yao ya mwisho. Muda mchache uliotoka nilikuwa na Mr. Reporter Nasibu Mkomwa kukichambua kikosi cha Samakiba pamoja na Faisal Salum, mchezo unaotarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 usiku. Captain Samatta, mambo vipi?
Poa, vipi?
Karibu sana Zanzibar.
Asante, asante.
Bwana, siku ya jana matarajio ya wengi ni kuwaona mkifanya mazoezi yenu ya mwisho, lakini mmechagua kufanya masaa kadhaa kabla ya mchezo. Pengine kuna mbinu ambayo mwalimu ameiandaa ama ni uchovu wa safari ya wachezaji wengi kutoka Dar es Salaam kuja hapa visiwani?
Nadhani kubwa ni uchovu kwa sababu wachezaji wamefika jana by saa 12. Kwa hiyo mwalimu aliamua wachezaji wapumzike, alafu tushtue mwili asubuhi. Nadhani ni session fupi ndogo and then tuwe tayari kwa ajili ya mechi ya usiku. Kwa hiyo kubwa ni uchovu ndio uliosababisha tufanye mazoezi asubuhi.
Lakini kitu kingine ambacho tungependa kufahamu this time around ni Zanzibar. Kwa nini Zanzibar, Mbwana Samatta?
Lengo nafikiri ni kujaribu kuwafikia Watanzania wote, Watanzania ambao wako sehemu mbalimbali, wako nje ya Dar es Salaam, kwa sababu ukiangalia misimu mitano, misimu minne kati ya misimu huu nadhani ni wa sita au wa saba. Wa saba. Misimu mitano kati ya saba tumeicheza Dar es Salaam. Kwa hiyo toka mwanzo wakati tunaanza hichi kitu, lengo ilikuwa ni kuanza Dar es Salaam, lakini pia kutoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam pamoja na kuja visiwani kwa ajili ya kuwafikia Watanzania wengi ambao wana mahitaji maalum.
Okay, sawa. Labda pengine kwa upande wako wewe kama Samatta, mara nyingi mnakuwa mnacheza timu Samatta na timu Alikiba, lakini safari hii mmeungana kwa pamoja.
Kiba.
Nifuate Zanzibar, timu Samakiba wanacheza na timu Bui pamoja na Fei. Bila shaka kwenye kikosi namna tunavyokitazama, namna ambavyo utakwenda kucheza utasimama namba 10. Alafu namba 9.
Hiyo ni plani ya mwalimu bwana.
Au tunaiba siri?
Usitaki wewe umetumwa bana, umetumwa nini?
Au sita bashiri. Au tunabashiri.
Mimi sijui. Hiyo ni plani ya mwalimu, anajua ni nafasi gani nitacheza na wachezaji wengine watacheza nafasi gani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi inatakiwa iwe siri kwa sababu ya watu kwenda kuona katika mchezo.
Na unaenda kusimama pale na Alikiba mbele.
Samahani kidogo. Samatta, nilikuwa nataka nimuulize hili swali siku nyingi. Watu wengi wanasema hii ndo icon ya Tanzania kwa sababu alipata nafasi ya kucheza Premier League England kwa mara ya kwanza. Lakini amewahi kunukuliwa yeye mwenyewe akasema, kama mnadhani mimi nahisi mpira, hamjamwangalia vizuri kaka yake Mohamed Samatta. Kuna ukweli kiasi gani?
Tupe jibu la hiyo swali.
Wakati naanza, wakati niko mdogo, tulikuwa tunaongozana na kaka yangu sehemu nyingi sana za kwenda kucheza mpira, kwenye mandondo, kwenye mazoezi, kwenye kila kitu. Na kaka yangu ndo alikuwa mtu ambaye namuangalia. Unajua ukiwa mdogo, mtu ambaye unategemea kwamba lolote litakalotokea hapa, mimi nina kaka.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa namuadmire na naona anachokifanya kilikuwa ni kikubwa na jitihada zake zilikuwa kubwa, naweza kusema kushinda zangu. Yaani ni mtu ambaye alikuwa ananivuta kwenda kufanya mazoezi zaidi, kwamba unatakiwa kwenda sehemu fulani labda saa 12 asubuhi, yeye anakuwa yuko tayari saa 11 na ananiinua kitandani twende mazoezini. Mara nyingi tulikuwa tunafanya maeneo ya Kizuiani kipindi nakaa Mbagala. Kwa hiyo ni mwendo wa kutembea kama dakika 30. Kwa hiyo alikuwa yuko tayari saa 11 ananiinua tunaenda mazoezini. Kwa hiyo nilikuwa namuadmire na nilikuwa nafikiria siku moja anaweza kuwa mchezaji mkubwa kuliko ambavyo nilikuwa nafikiria itatokea kwangu. Lakini imekuwa vice versa. Lakini mtu ambaye namuadmire sana na appreciate jitihada zake katika kunitoa kitandani kunipeleka mazoezini.
Lakini yeye anaamini kwamba wewe una kipaji kikubwa kuliko yeye.
Ni kwa mujibu wake na kwa mujibu wa fikra zake, lakini kwa jinsi ninavyoona nadhani hata ukimuuliza baba yetu Mzee Samatta anakuambia Mohamed ana kipaji kikubwa kuliko Mbwana. Lakini Mungu mengi.
Tukisalia hapo hapo kwa Mohamed, kwa sababu tulipata nafasi as Crown Media kufanya na interview, tulimuuliza swali pengine anatamani kucheza Ulaya, kipi hasa ambacho kilifanya ndoto hii isitimie? Mohamed alinipa story fupi ya Mohamed Samatta na Mbwana Samatta kwamba kipindi mnacheza nafikiri kwa African Lyon kwa pamoja, Simba walikuja kuweka dau ya kumtaka Samatta, lakini katika vitu ambavyo Samatta alikuwa anavihitaji ili asaini Simba ni lazima aende na kaka yake.
Ndio.
Tupe moja ya sababu ilikufanya utamani kwenda na kaka yako timu moja, na kitu cha pili, dili hilo lilivyotaka kubuma kwa kaka yako kwambia, e bwana wewe nenda, mimi Zamu yangu itakuja, na yeye akagusia pengine ile ndo sababu ambayo imemfanya yeye leo hii asicheze Ulaya.
Itakuja.
Unakubaliana naye na ni kwa nini ulichagua kwenda Simba na kaka yako ili utimize matakwa ambayo wewe uliyataka?
Nilichagua kwenda Simba kama nilivyokuambia hapo. Sometimes unakuwa na protection. Na mimi nilikuwa kijana mdogo sana wakati Simba wamenifuata kwa ajili ya kwenda kusaini. Kwa hiyo nilihitaji protection na mtu ambaye nikienda mazoezini instead of kumwangalia Juma Kaseja na kushindwa kumface, kumuogopa, labda kama kuna matatizo ningeweza kumwambia kaka yangu moja kwa moja. Lakini alikuwa mkarimu kwa sababu aliona haikuwa nafasi yake. Alichosema ni kwamba bana, wamekuja kwa sababu yako mdogo wangu, kwa sababu wanakuamini, wanajua talenti yako ilivyo, na mimi nakuamini, najua talenti yako ilivyo. Kwa hiyo naomba uende, acha mimi nibaki African Lyon, and then ikitokea bahati yangu basi na mimi itakuwa ni jambo la heri. Kwa hiyo ndo tuliachana hapo, na inaweza kuwa ni sababu ya kumfanya asiende mbali zaidi au kupata opportunity ya kucheza katika vilabu vikubwa Tanzania, lakini siwezi kusema kwamba hiyo ndio sababu kubwa ambayo imemfanya yeye ashindwe kufikia malengo yake. Sijui kwa jinsi anavyoona yeye, lakini kwa mimi nadhani ilikuwa ni sababu ya kututenganisha between mimi na yeye. Nilipenda niwe naye na viongozi wa Simba walikubali kumsaini, lakini yeye aliamua kwamba wewe nenda kwa sababu wamekufuata wewe na wanakuhitaji wewe.
Okay, sawa, umezungumzia safari yako pia ya Simba na namna ambavyo kakako alishiriki kwenye namna ambavyo wewe umekuwa mpaka hivi sasa Samatta. Lakini tunafahamu wachezaji wakubwa wanapokwenda mwishoni huwa wanarudi kwenye klabu zile ambazo zimewalea. Simba imekutambulisha kwa TP Mazembe. TP Mazembe imekutambulisha Afrika na kuifanya Afrika ikutambue kwamba bana, Afrika kuna Mbwana Samatta
Ndio. Ndio.
Anayetokea Tanzania.
anayetokea Tanzania.
Ndio.
Ukipewa nafasi ya kurudi kwenye hizo timu mbili, wewe unachagua urudi wapi?
Kwenye sanamu ama nyumbani?
Mimi naongeaga na marafiki zangu bana. Mimi nikiongea na marafiki zangu nawaambia kila kitu. Nawaambia plani zangu, na kama nikirudi kucheza Tanzania nitarudi katika klabu gani. Sitaki kila mtu ajue kwa sababu hiyo ni kitu cha ndani. Kitu cha ndani cha mimi, marafiki zangu pamoja na family. Kwa hiyo haina haja ya kumwambia kila mtu kwamba bana nikirudi nitacheza klabu gani. Lakini ni kitu ambacho nawazungumza mara nyingi na marafiki zangu na baadhi ya watu. Ikiwezekana ukampata mwenye bahati ambaye nilishaongea naye na akakubali kukwambia, anaweza kukwambia, lakini kutoka kwangu hujaisikia na huwezi kuisikia mpaka siku itakapofika. Nimeamua kurudi Tanzania.
Namna gani TP Mazembe ilimebeba maisha yako?
Kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani nafasi ya kutoka Simba kwenda TP Mazembe na TP Mazembe jinsi ambavyo walinitambulisha kwenye soka la Afrika, kwa sababu TP Mazembe nadhani ilikuwa ni klabu kubwa yenye historia nzuri. Kwa kipindi kile wakati mimi naenda walikuwa wametoka kucheza finali ya Club World Cup. Kwa hiyo ilikuwa ni opportunity ambayo kama ningeikosa ingeweza labda kuchukua muda mrefu kuipata tena. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wa klabu na mimi kuwa Mtanzania katika kipindi hicho, kuwa na move kutoka Tanzania kwenda kwenye professional kwenye klabu kubwa Afrika, nadhani ilikuwa opportunity ambayo ilinijenga na kuwafungua watu macho, watu wengi kumfahamu Mbwana Samatta ni nani, kufahamu Tanzania anapotokea na vitu kama hivyo, wengine mpaka kuja Mbagala kuona nilipotokea, nilipocheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema TP Mazembe ndio ambayo ilinitambulisha Afrika na vile vile kwa baadhi ya vilabu Ulaya kama ulivyoona. Haikuwa bahati mbaya kwa klabu ya Genk kuja kunifuata TP Mazembe, ni kitu ambacho walikifuatilia kwa muda, walikiona na wakaamua kukifuata kwa ajili ya kukichukua. Kwa hiyo ilikuwa ni klabu ambayo ilitambulisha maisha yangu ya soka Afrika na Ulaya.
Sawa, ni kwa namna gani anaweza akatokea mchezaji mwingine Tanzania akaja kuifikia rekodi yako ya kuwa mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani, lakini wakati huo huo ukiwa mfungaji bora wa mashindano ya CAF Champions League?
Mimi naona wako wengi kusema ukweli. Kusema ukweli naona talent nyingi sana ambazo zinaweza kufikia level ambayo mimi nimefika na zikaenda zaidi ya hapa. Vijana wadogo wapo wengi ambao nazungumza nao. Nawaambia kwa soka la sasa hivi lilivyopanuka, opportunity ambazo zinapatikana ni tofauti na kipindi ambacho sisi tulikuwa tunacheza. Sio muda mrefu, lakini at least sasa hivi wigo wa mascout kuja kuangalia talent Tanzania umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo wakitumia opportunity vizuri ambazo wanazipata, wakaamua kuamua kuwa wakubwa, nafikiri mafanikio wanaweza kuyapata na wengi wanaweza kutoka wakafika mpaka level ambayo mimi nilifika na pengine zaidi.
Wanajua nawaambia, naongea nao kila siku. Labda wanaweza kuwa wanadhani kama uongo au wanaweza kuwa na mentality ambayo hawawezi kujiamini, lakini reality ninachosema ni kinatoka moyoni, kwa sababu nimeona vitu vingi, nimeona maeneo mengi, nimeona wachezaji wengi, nimepita baadhi ya nchi nyingi na nimeona talent zilizopo. Nafikiri hapa Tanzania zinaweza kuwa zinazidi baadhi ya sehemu ambazo mimi nimeshawahi kufika. Kwa hiyo uamuzi wa wachezaji, mentality yao wakiswitch kwamba wanaweza kwenda mbali zaidi. Naongea leo hii wanaweza na tunaweza kuwapata, na nina hope siku moja watapatikana ambao watatoa rekodi yangu, watatoa mafanikio yangu, watayaweka mbali, wao wakaenda juu zaidi na kutufanya tujivunie Utanzania wetu. Pate wachezaji ambao watacheza kwenye maklabu makubwa zaidi duniani. Wapo na inawezekana.
Lakini Popa, umecheza TP Mazembe, timu ambayo ilikuwa na Trésor Mputu, Robert Kidiaba, Jean Kasusula, wachezaji wengi sana wenye majina. Safari yako ambayo ulianzia hapa Simba, ukimuuliza mchezaji wa sasa hivi pengine anahofia kwamba ninaenda kwenye timu yenye majina makubwa.
Ndio.
Haikuwa hofu kwako? Nini hasa kilikujia akilini na kipindi unafika TP Mazembe performance ilikuwa kubwa sana? Yale majina makubwa hayakukuogopesha chochote? Nafasi ya striking force ambayo ulikuta pale mpaka ukaipiku pia ikukupa hofu yoyote?
Of course hofu unapata kwa sababu kama nilivyokuambia, wakati natoka African Lyon na kwenda Simba, kuna wachezaji nilikuwa nawaona kila siku, unaenda kuwashangilia uwanjani. Hofu ya kwanza ilikuwa hapo. Kwa hiyo kutoka Simba kwenda TP Mazembe ni hofu ya pili, kwa sababu ni klabu ambayo imeizidi Simba na ni klabu ambayo ina historia nzuri katika michuano ya Afrika na vile vile Ulaya. Kama nilivyosema, wamecheza Club World Cup finali na Inter Milan. Kwa hiyo haikuwa tu kwamba naenda najiamini nitacheza, haikuwa hivyo. Ila unakuwa na plani, unajaribu kwenda, unajaribu kutengeneza connection, unajaribu kutengeneza adaptation, vitu ambavyo unajua kabisa hivi vinaweza kunisaidia. Nafanya mazoezi vipi, napumzika namna gani, chakula changu kikoje, naamini nitafanikiwa. Kwa sababu unapoenda sehemu mpya siku zote unakuwa una hope, lakini reality huijui. Vitu vinaenda vinaweza kuwa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa na hope na najua kwamba discipline inatakiwa niweje ili ile hope iwe reality. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nafanya katika vilabu vyote ninavyokwenda. Na hena na hope kwamba huwezi jua ya Mungu mengi, maisha tunaenda kukutana na watu tofauti, mazingira tofauti, vyakula tofauti, kila kitu kinakuwa tofauti. Lakini nina hope with discipline, najua ninachokifanya, nakuwa na jitihada and then kama inavyokuwa Mungu anasaidia, napasua.
Swali langu la mwisho kwako kabla sijakuruhusu kwenda kupumzika, unafuatilia ligi yetu ya Tanzania na usiku huu wa leo unaenda kumenyana na Ibrahim Bacca. Ni beki wa aina gani na tutarajie bato ya aina gani?
Bacca ni mmoja wa defender ambao kwa sasa hivi kwa Tanzania huwezi kuzungumzia defensive line ya kikosi cha timu ya taifa au wa mabeki bora Tanzania bila kumhusisha Bacca. Anaweza kuwa ni mmoja au ni mmoja ya mabeki bora zaidi sasa hivi Tanzania. Kila siku namwambia, na juzi wakati tuko kwenye AFCON nilimwambia, anajua nilichomwambia. Siku ukipata opportunity ya kumuuliza, unaweza ukaongea naye ukamuuliza nilichomwambia ni nini. Lakini niliongea naye mbele ya Juma Mgunda pamoja na alikuwa sijui ni nani, nafikiri mmoja wa kit managers. Nilimwambia kitu, nilimwambia kwamba I mean sitaki kukisema kwa sababu hiyo ni between me na Naim na yeye kama atataka kukiongea mwenyewe, lakini nilimwambia kitu kwa sababu ya kuamini uwezo wake na kuamini kile ambacho anaweza kukifikia. Niliongea naye. Kwa hiyo ni mmoja wa mabeki wazuri, ataenda kupambana na Alikiba kwa sababu sitaki hizo tabu sasa hivi nishazeeka. Mungu ajalie, tuna imani tutashinda mechi yetu.
Sawa, Samatta, unajiona wapi kwenye sura hizi mbili baada ya kuachana na mpira? Kocha ama kiongozi?
Mawazo yangu, mimi naongeaga na marafiki zangu, mawazo yangu yako mbali sana, yako tofauti, yako mbali kabisa. Vitu vyote hivi nadhani ni vitu ambavyo nitajaribu kwenda shule kwa ajili yake, lakini malengo yangu yako mbali zaidi, mbali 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 kabisa, mbali. Siwezi kusema hapa, lakini malengo yangu yako mbali, inawezekana kuvuka hata hivi ambavyo wewe umeviuliza.
Pengine zaidi ya kocha ama zaidi ya kiongozi wa mpira?
Zaidi ya, inawezekana ikawa zaidi ya hivyo. Inawezekana. Najaribu kutengeneza mazingira ya still labda naweza kuwa nimetengeneza mazingira ya kufanya wachezaji wadogo, wachezaji wa Tanzania waamini until sehemu fulani, lakini still bado kuna nafasi ya wao kuendelea kuamini na kujifunza until kwamba wanaweza kufanya vitu vikubwa, sio tu kucheza mpira and then ukishamaliza unakuwa umekaa zako nyumbani. Kwa hiyo na uhakika nitakachokifanya kitawasaidia na wataamini pia kwamba inawezekana, sio career peke yake, lakini unaweza kwenda far zaidi na kuamua kuwa kitu fulani.
Wakati natoka Dar es Salaam na kuja Zanzibar nilitegemea kumkuta mtu mmoja anaitwa William Ekong, kwa sababu wewe ulisafiri umbali mrefu sana.
Yeah.
Dar es Salaam, Lagos, Uyo, state ya Uyo.
Yes.
Mbali sana kule.
Yes.
Uenda kushiriki katika mchezo wake wa hisani.
Ndio.
Binafsi nilisema inawezekana kwenye nifuate basi Ekong atakuwepo pia.
Yeah. Reality ilikuwa ni nilikuwa najaribu kuinvite watu lakini sikufanya mpaka nilikuwa nasubiria kipindi, kwa sababu wakati tunacheza ligi kulikuwa kuna kipindi fulani cha stress, mechi zimekuwa nyingi, tuko karibu na ubingwa na nini, kwa hiyo nikawa nasubiria tukifika mwisho wa msimu niweze kujaribu kuwa invite wachezaji ambao niko nao waweze kuja. Bahati nzuri au bahati mbaya, yeye akawa wa kwanza kuni invite katika charity mechi yake. Baada ya pale akawa amenikata mimi kwa sababu kwa niaba ya urafiki, mtu akikuinvite au akikupa kitu hautakiwi kurudisha katika muda ule ule. Kwa hiyo ni bora nikaamua niache, kwa sababu nikimwambia naomba na wewe uje itakuwa kama vile na take nachukua hiyo nini kwa ajili ya kujilipia pia, inakuwa sio urafiki, inakuwa ni give and back.
Analipa.
Kwa hiyo nikaamua nimwache yeye, ameniinvite, nimeenda nimecheza mechi yao, ameiandaa vizuri, ilikuwa mechi nzuri, lakini na hope mwakani nitajaribu kuwapata waweze kuja nao kushiriki katika mechi yetu.
Kuna role model wako wote ulikutana naye?
Niliona last slide.
Ah, striker Sabinus.
Ulienjoy kiasi gani? Na ni mtu aina gani?
It was fun kwa kweli kwa sababu yani automatically ukimuona anakuchekesha.
Utacheka.
Automatically ukimuona, na kama wafuatiliaji wa clips zake wengi watakuwa wanafurahi na ile anayofanya.
Ndio.
Kwa hiyo it was fun, kulikuwa na wanamuziki, kulikuwa na comedian, kulikuwa na wacheza mpira, watu ambao zamani ulikuwa unawaona kwenye television, unawaona wakicheza, kwa mfano na Nwankwo Kanu, unamuona Arsenal anacheza, lakini walikuwa pale, walikuwa kwa ajili ya kumsupport captain wao sasa hivi, wachezaji wengi.
Ndio.
Kwa hiyo it was fun, na wengine nilibahatika kucheza nao, kwa mfano kama Ndidi, Wilfred Ndidi yuko Leicester,
Yeah.
Ndio.
nilikuwa naye Genk. Kwa hiyo tukakutana, kuna Al Hassan Yusuf naye ni kiungo wa timu ya taifa ya Nigeria, nilikuwa naye Antwerp. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei kwamba nitakutana nao siku za karibu, lakini bahati nzuri nakutana nao and then mnapiga story na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it was fun, it was nice.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, huyo ni Captain Mbwana Ali Samatta ambaye amenena mengi sana kuhusiana na siku hii ya leo na historia yake fupi ya kabumbu, wapi alianzia na wapi amefika. Jina langu ni Pablo Almas kutoka katika viwanja vidogo vya hapa New Amaan Complex. Nyuma ya kamera anayenifanya ninang'aa, sura yangu bado inakataa, si mwingine bali ni Da Vinci kutoka Crown Media. Mpaka wakati mwingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.